Kwanza asante, na sio matokeo mazuri kwa sababu jinsi ligi inavyokwenda, tunazidi kudondosha point, kwa hiyo tunakuwa tunatoka kwenye malengo yetu, lakini ndio mchezo wa mpira unavyokuwa. Tumepoteza leo, ina maana sio nzuri kwetu, lakini haina jinsi, inabidi tuende tukakae chini ili tuangalie game zinazokuja tunafanyaje ili tuweze kupata matokeo.
Mmeonekana kutengeneza nafasi lakini pengine wachezaji hawazigeuza kuwa magoli. Changamoto ni nini hasa siku ya leo kwenye mchezo huu, lakini pia nini ambacho anakwenda kuzungumza na nyota wako sasa kutumia nafasi kwenye mchezo unaofuata, kwa sababu ligi ndio inaenda mwishoni sasa?
Kikubwa ni vitu ambavyo tunavifanyia kazi, tutoe hiyo kutengeneza nafasi yawe magoli sasa. Hicho kubwa, na vile vile inavyokwenda ina maana tunaruhusu magoli, unaona. Kwa hiyo kuna kwenye ufungaji na tunaangalia tunapokwenda kufunga jinsi gani na tuweze kudefend.
Mchezo unaofuata nini sasa malengo yako kwenye mchezo uliosalia, kwa sababu kama nilivyosema?
Sasa wa robo finali. Kwa hiyo nafikiri sasa tutajikita sana maandalizi ya mchezo huo.
Ngapi unaona malengo ya klabu endapo?
Malengo baadaye, kwa sababu watu hawajaachana sana. Zimebaki mechi 7, ni nyingi. Umeona? Watu wana pointi, hata yule Mtibwa ambaye yuko chini bado anaweza akasurvive na akaja juu. Unaona? Kwa sababu wana pointi watu 30, 28, 27, 25, 22, 21, 17. Kwa hiyo ukishinda mechi moja unasogea sehemu. Kwa hiyo kikubwa ni kuokota tu, kushinda mechi zako.
Na baada ya game dhidi ya Azam, malengo ya timu bado ni kufika nafasi ya 4.
Ya, malengo bado yapo, bado yapo.
Shukrani coach.
Asante.